Safi, mama anasemaje?
Safi kabisa, nimeona vitu leo. Leo nimejionea live.
Umeviona? Ah, afu sijafanya mazoezi hapa na kama wiki 3 hivi.
Acha basi.
Silikuwa tunasafiri safiri.
Mchezaji ana mazoezi.
Tunaenda mikoani kwenye mechi nini. Kwa Sinza Stars sijaenda pale na muda mrefu. Ndio vitu kidogo mmeviona.
Lakini leo vipo vipo.
Lakini vitu vipo. Mpira huwezi kusahau. Mpira kama baskeli, ukishajua umejua tu. Utapanda, utayumba yumba, utayumba yumba, lakini ukishakaa unaendelea.
Wanaosema mchezaji wa viklipu huyu, viklipu anaunganisha sana.
Wewe si umeona mwenyewe leo?
Mimi nimejionea.
Safi kabisa.
Umejisikiaje kwanza kujumuika na Simon pamoja na ndugu yake kwenye bonanza lao ilikuwa imekutanisha watu tofauti tofauti, wachezaji, lakini pia jamii ya hapa maeneo ya Goba?
Yeah. Yeah. Yeah, kwanza ni kumpongeza Simon na familia yake. Tumekuja hapa sisi kama marafiki zake, lengo ni kumsupport kwenye biashara ambayo amefungua na alitualika. Tukamwambia nafasi ipo, hakuna shida, sisi ni watu wa mpira na jamii yetu, familia yetu ambayo tunakaa nayo muda mwingi ni ya mpira. Kwa hiyo tumekuja, nipongeze pia wachezaji wengi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kumsupport Msuva, lakini pia wapenzi wa mpira wa huku Goba wametokeza kwa wingi leo. Mimi ni mara ya kwanza nafika Goba.
Karibu sana.
Sasa wewe unakaa huko?
Nyumbani.
Ah, nasikiaga huku nyumba 300,000.
Hamna bana.
Nyumba nzuri afu 300,000. Nilikuwa sijui. Kumbe ndio huku bwana. Ndio mara ya kwanza nimefika Goba. Sijai kufika nafikiri. Sasa pana hatua kutoka mjini kuja huku pana kihatua.
Kutoka mjini kuna kiatu.
Hawana nyumba 300,000.
Ah, wengine tunaishi makwetu. Raha huko umejenga.
La huko umejenga inshallah. Lakini bado watu wamejenga pazuri.
Mamangu yupo huko.
Bibi anaishi huko.
Godi naye huko kwao.
Kwao sahi, safi kabisa. Kwa maana tumeenjoy. Na nyinyi waandishi tunawashukuru kwa kuja. Wewe uko wapi jana eti?
Jana kwenye mechi.
Mechi ipi? Maana jana sikia mmegewa timu.
Ah, sijaga hiyo hapana.
Sasa mmeambiwa na mnafurahia, yani taaluma yenu inadhalilishwa na mmefurahia, mnakenua pale.
Mimi nasema mimi sikucheza, unajua.
Mtu anawaambia kabisa nyie timu fulani mnafurahia. Haya, mambo haya yanakwenda.
Mimi sikucheza hiyo.
Kuna siku na Yanga
Mmekuja na waganga. James tena.
na mimi kuna siku nitaambiwa na viongozi wangu bwana, hao waliosemwa Simba wasije na matukio yetu, na sisi tutawaambia hivyo.
Usichukulie serious semaji.
Ah, nini kweli?
Uzuri unatujua sisi wenye kazi.
Ndio maana nikawaambia na nyie pale ilibidi mmwambie bwana, sisi tupo kazini.
Kwa tunakataa. Jana pia pale walikuwa wananiambia semaji sio kweli.
Ah, mnacheka cheka, mnakenua kenua, watu wanaharibu maisha yenu. Haya, nyie chekeni chekeni.
Hamna semaji. Ila uzuri unajua kwenye utendaji wa kazi uko serious.
Ah, mimi sinawafahamu nyie wanangu, hamna shida.
Semaji, kushow up kwenye matukio mengi tunakuona ukialikwa na wadau wa soka, hata pia ambao sio watu wa mpira walikuwa wanataka kina Said Said kwenye matamasha yao. Hii inakujengea kitu gani, lakini pia kukutana na watu tofauti tofauti nje na mpira?
Unajua mimi nimetokea mtaani. Nimetokea mtaani kabisa. Kwa hiyo watu wana tabia fulani hivi. Shukrani. Watu wana tabia fulani hivi. Watu
Mchezaji ana mbwembwe. Mchezaji sipaki.
bwana Lichi msafi. Lichi msafi. Bwana Lichi kasema yeye ndio mtangazaji bora kwa miaka mingapi?
Amesema mpaka tena ngapi na 30 na 50.
Hadi 2050, 30 ndogo, hadi 2030.
Licha anajiamulia sasa hivi
Na hakuna media inaweza ikamlipa yani.
Hakuna.
Ukiondoa Star Africa.
East Africa TV.
kwamba Yanga Media mwezi kumlipa.
Uzuri mtandao wa usahau.
Sawa.
Mbwa utazeekea pale pale.
Kwani unapinga vizi na mimi?
Wewe mtangazaji mkali, hakuna shida.
Ah, kwani shikamwe?
Ila kitendo cha kutuambia kwamba hamna media inaweza kukulipa, sisi tumehifadhi.
Unaweza kumlipa. Kweli.
Wazungu wanasema internet never forget kaka.
Kwani kuna mtangazaji mkali kunizidi mimi shikamwe?
Utazeekea pale, Wewe mkali.
Okay.
Akukuzidi sijui, ila wewe mkali.
Kwenye media kukulipa.
Ah, mbona si unaniambia kwamba haniwezi?
Kwenye media kukulipa Licha.
Wewe. Eti wanaambiaga hakuwezi. Mtangazaji mzuri Lichi, anafanya vizuri. Sawa, ndio wapi Lichi? Tunaenda kwa Simoni. Twendeni. Kazindua baa.
Mnagoba vipi? Mnagoba vipi?
Kazindua baa hapa, twende tukazindue sasa baa yenyewe sasa. Kazi ipo leo.
Unaweza?
Hapana, mimi sio vitu vyangu.
Ila juisi nyingi sana.
Mimi na starehe zangu, juisi nyingi za kopo. Mimi unajua nimetoka mtaani.
Mtaani.
Nimetokea mtaani na watu wengi wamezunguka bado wako mtaani na nini. Kwa hiyo mimi hata nilipopata nafasi ya kujulikana na watu wengi, mimi sijabadilisha marafiki. Marafiki wangu ni wale wale wa mtaani. Na watu wengine wakipata kidogo viwasfa kidogo wanaanza kuvimba nini, umeona kama Lichi. Kipindi kimoja cha masaa mawili tena. Lakini ukipata lakini sasa mimi bado sijabadilisha marafiki.
Sasa Yesu
Marafiki zangu ni wale wale, ndio maana unanikuta na wanangu wale wale kila siku. Sasa wanangu bado tuko mtaani, kwa akinialika nakuja, hakuna shida. Kazi ni kazi na maisha yetu. Sio tena baadaye unakuja unatolewa Yanga kuja kucheza mpira mtaani unajificha, unaogopa. Kwa hiyo mambo sisi hayanipi ulimbukeni wa kusahau washikaji au nini. Mimi niko nao, na enjoy.
Ushikaji wako na Simon pengine ukoje?
Simon mwana, hivi Simon ujue watu hawajui.
Mchezaji wa kwanza
Nani?
kipindi hicho kwa mwandishi tulisafiri tuna sio nchi gani timu ya taifa. Simon ndo mchezaji wa kwanza nchi hii kusaini jezi yangu. Tunaenda tulikuwa timu ya taifa sio na nchi gani? Ilikuwa nchi gani Simon ile? Mechi ilikuwa ngumu, tukifungwa tumetoka. Alafu ndo tumejaa sio Kevede si ningeenda ningerudi mimi. Una akili wewe. Kevede mimi ningerudi huko. Ah, nje niteseke na kina Mwanaisha.
Ni aidha ungeacha mbegu.
Niende Kevede. Ah, ningefanya hivi. Nani mimi sio kama simjui. Je niteseke na kina Mwanaisha huko. Kevede yote ile. Ilikuwa sio nchi gani bwana? Nafikiri ni ya magharibi huko. Kama sio Benin, Guinea hizo. Simon alipiga bao kali kweli kweli siku ile. Bao la maana. Tupo kwenye ndege tunarudi hivi. Nikamwambia Simon unajua sana mpira. Sana boli. Na Mungu ndo amemjalia. Sasa hivi anacheza Iraq huko fresh. Lakini leo amenihakikishia kitu kimoja leo. Kaniambia hatamaliza maisha yake ya mpira kabla hajavaa jezi ya Yanga tena.
Kwa mara nyingine tena.
Ameniambia leo Simon. Kama ambavyo kina Neymar wamerudi Santos wapi, naye ameniambia leo atarudi siku moja kuvaa. Sasa nyumbani mtoto wetu tunampenda na tunamkaribisha muda wote. Timu yake.
Na uzuri Yanga kwenye kuwapokea vijana wenu sio shida.
Ah, tuna shida. Simon, Jumanne utakuwepo? Uje kwenye mechi sasa kule Isamuhyo.
Wapi?
Isamuhyo kule Mbweni, uje kwenye mechi.
Mechi ya nani?
Yanga na JKT ya mwisho ya ligi. Uje pale ukae tu watu wakuone kwamba sasa familia tumekuwa pamoja tunataka ubingwa.
Hatima ya ubingwa.
Na au mbadilisha timu.
Japo watu walipata mkanganyiko Simon aliposema familia yao yote wao ni Simba.
Sasa watu hawaelewi. Aya, okay. Sasa familia ikiwa Simba yeye hawezi kwa Yanga.
Anaweza.
Sasa kibaya kipi?
Watu walipata mkanganyiko.
Nyie ndio mmeweka mkanganyiko waandishi, sio yeye. Yeye kaongea vizuri tu. Ah, kwa mfano mimi familia yangu yote Simba, kimi si Yanga.
Kama baba anajulikana mzee kama Simba.
Alafu yupo kazini.
Kwa unamwalika Simon Rasmi.
Mwalika hapa Jumanne aje kwenye mbunge inshallah.
Mbunge itapigwa pale.
Wapi?
Umeona JKT walivyopost?
Anasema baba nenda sasa. Hapa tena usiku.
Tayari.
Sio ukamuingiza kwenye shoti za maafande.
Maafande bana wameposti huko.
Wanasemaje?
Wanasema kumbe hiyo moja ni wao.
Ni wao ndio.
Na wameanza mikwara.
Kwamba
Huenda nao wakakata. Yaani wao wanasema kwamba nyie hiyo moja mnaoihesabia kumbe ni nyie na wao.
kwani kila mtu Moja ni pointi.
Hiyo timu moja.
Mimi ningetamani ubingwa huu tuchukue kwa suluhu yani. Iende pale Isamuhyo pale, iende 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 iende, wafunge huku usiku goli 5 goli 6, waanze pale na KMC 1 2 3, wafunge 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 pale goli 10. Alafu dakika 90 si Yanga bila bila Yanga bingwa.
Kwamba mlingane point ila nyie magoli mliwazidi. Kama mwapania.
Ah, hamna, sisi nataka ubingwa bwana. Nimefurahi nimeona wana Yanga mwitikio umekuwa mkubwa. Matawi yote nimeona anaanza kuhamasishana. Naamini Jumanne tunataka Jumanne barabara zifungwe zote hizi.
Nakwenda Mbweni.
Msafara unakwenda Mbweni. Tukijaliwa kuchukua ubingwa, tukishapewa kombe letu, tunamwambia wachezaji waondoke, tunachukua kombe letu mdogo mdogo mpaka Jangwani, si ndio? Kwani Mbweni mbali basi? Sio mbali. Tunapiga mdogo mdogo, tunapiga paredi mpaka Jangwani usiku.
Ila jana walianza kusema kwamba
Wana Yanga wanakuja kwa Jumanne kwenye mechi wawai wa mapema saa 2 saa 3 mapema, kwa sababu hapa kwenye jumba letu la maajabu tutakuwa tunapika supu pale. Mtu akija pale pale si nyumbani kwetu, maandazi, chapati na tunazitoa.
tena
Njoo pale cheza ngoma unapewa supu.
Ambayo tulikubaliana tukutane Ubungo na Costa zote.
Ubungo
Saa 7 kamili mchana tunaanza msafara Ubungo kwenda Mbweni.
Safara kuelekea Mbweni.
Ila wao wanasema malengo yao msimu huu ni kumaliza mechi zao zilizobakia, alafu sasa wakishazimaliza ndo watajua.
Hayo malengo hata KMC anayo hayo. Akumaliza mechi zote hata KMC anayo.
Kwamba wamebadilisha gia angani.
Amalize mechi zao zote. Jumanne shatu tuende tukazindue saba.
Bali la mwisho semaji, mmeposti mkasema hivi mchezaji pekee aliyecheza ligi kuu ya Tanzania na Young Africans amefunga goli kwenye World Cup, Fiston Mayele.
Yeah. Kwa tumpongeze Fiston Kalala Mayele kabla mambo ya Yanga kuingia. Fiston ni mchezaji pekee aliyecheza ligi kuu ya Tanzania toka imeanzishwa. Sio tu kufunga goli, kucheza kwenye kombe la dunia ambaye kapita kwenye ligi yetu. Sio tu kucheza, kuitwa kwenye timu ambayo imekwenda kwenye kombe la dunia.
Kuitwa.
Kwa hiyo sisi tunaamini influence ya Mayele hata kama sio Mtanzania. Tunaamini vijana wanaocheza mpira kuna namna fulani influence ya Mayele itakuwa imewaaminisha kwamba unaweza ukacheza, hii ikawa njia ya kufika juu kabisa. Zamani unajua ligi yetu ilikuwa inachukuliwa poa, mtu aamini kama anaweza kafika madaraja makubwa kama hawezi kutoa kwenda mbali. Lakini unaweza ukaweka jitihada zako, kipaji chako hapa hapa kwenye ligi yetu na safari yako ikawa safi. Wewe imagine leo hii unakaa usiku saa 8 Huku unamwangalia Ronaldo, huku unamwangalia Mayele. Ronaldo hujawahi kumuona, lakini Mayele umemuona, ushawahi kutema naye sana pale kwa Mkapa, ushaonana naye sana Mlimani City. Kwa hiyo kiwango cha kuamini, kile kiwango cha kuamini kwamba kumbe naweza kufika kwenye stage kubwa ya mpira duniani, Mayele ametusaidia. Kwa hiyo kama Watanzania tuna kila sababu na sisi tunaopenda mpira kujivunia yule kijana kwa sababu ameipa thamani ligi yetu. Jana sikaweka goli timu ifuzu. Sasa hizi nafikiri wakitaka kuchambua kina Roy Keane wanaanzia wapi?
Wakitaka kutaja zile CV timu alizopita.
Wakitaka kuchambua hayo Mayele kapita wapi? Sio anakuja Tanzania afu ndo hapo ya Yanga sijaanza kuizungumzia.
Yanga, Tanzania.
Zungumzia kwa Tanzania, Yanga ina pakeji yake.
Tanzania kwanza.
Wanazungumzia kapita Tanzania katika ligi kuu. Kwa hiyo kuna namna fulani ametutengenezea imani kwa vijana wetu waamini kwamba ligi yetu ni njia sahihi ya mtu kufika. Hasa World Cup ndio kiwango kikubwa, ndio daraja kubwa la mpira. Ukishafika World Cup maana yake umecheza kiwango cha juu cha mpira. Kwa hiyo ametusaidia. Hapo sasa inakuja jambo la Yanga sasa.
Hapo sasa msiguse.
Hiyo Tanzania tujisifie wote. Alafu ikija kipande cha Yanga mkae pembeni sasa tuzungumze ile mtoto wetu.
Muachiwe. Nilikuwa naona jana watu wanasema hivi admin wa Yanga hajaamka bado.
Sisi tumempokea Mayele hapa, nywele zake zinasimama hivi kama bamia hivi, kipindi kile. Tukamlea wenyewe hapa. Mpaka akaanza kupiga dread safi kila kitu, kanyoka, tumempa matunzo mazuri, kapata walimu wazuri, kafundishwa vizuri, kapata support kubwa ya mashabiki, amejenga confidence yake mpaka akafika katika level ya juu. Kwa hiyo Yanga tunajivunia sana yule kijana, na sasa hivi tukiwa tunaongea na mchezaji yoyote kwenye usajili, kama unataka tuongee na nani, nataka tuongee bana Girimugisha. Girimugisha nataka tuongee naye, labda tutamwambia si unamuona mwenzio?
Nilimugisha Unaona mwenzake na World Cup.
Sasa zunguka huko unamuona mwenzio?
Njia iko hapa.
Kwa hiyo sasa hivi ametusaidia na si Mayele. Na asubuhi maana tumepost ile nikampigia baba accept collaboration. Kapostiwa Mayele na watu wengi uje ka accept ya Yanga.
Ya Yanga.
Kwamba familia yake ya nyumbani na sisi tunampenda, yani tuko proud naye.
Oh, eti wanamshobokea nini? Aibu wataona wao.
Ka accept pa aibu ataona wao. Haya haya, kama shobo Mayele nao wamshobokee Kibu. Si anacheza nje. Wamshobokee na wao Kibu, si anacheza nje.
Ipo World Cup sasa.
Wame huko Libya waposti na wao. Kila mtu amshobokee wa kwake.
Kila mtu aende na wa kwake.
Sisi bado tunajivunia Mayele na tunamwambia heri. Hivi anacheza nani wewe England nani nusu robo nini 32 bora?
Anacheza Kongo na England.
Kongo sana. Kongo na England.
Kongo na England.
Kongo na England. England ndio kina anafungwa.
Watoto wa Malkia wakina Harry Kane, Jude mbele ya kina Harry Kane na Jude Bellingham.
Kongo anashinda hiyo mechi. Anashinda. Mimi angalia mechi za England hawana timu ya kumsumbua Kongo. Kongo ana timu. Sasa kitu gani bwana, Kongo anashinda hiyo mechi. Hiyo Kongo wana mipango mingi.
Wana mipango mingi.
Wana timu nzuri. Kocha wa Kongo sijui kwani ampangi Mayele?
Kocha kwa nini mpangi Mayele? Kuna goli anaziweka
Pange ule striker wake, striker za mashindano na bleach, baadaye katoa bleach. Hamna kitu yule. Pange Mayele juu pale striker sio nani yule? Kashazeeka.
Bakambu, Bakambu muda wake umeisha.
Mimi nimeanza, mimi nasoma na nacheza mpira tule Bukambu, si Bakambu.
Bakambu.
Mimi nasoma mdogo mdogo, yeye anacheza mpira mpaka leo.
Kocha anatembea na jina.
Ah, anacheza na jina pange Mayele pa. Wewe ana ile anticipation papa kaiwai kaunga. Ndio pange wale beki za England hizo Mayele anaweka vizuri tu hapo. Yule kocha naye sio kwa. Kama kocha nao wao.
Changamoto sana.
Eh? Ah, yule kocha angefundisha Tanzania yule.
Timu gani? Angefundisha Tanzania.
Batigo, sikia mtu wa zamani. Omari Gabrieli Batistuta hatari. Kupitia kwa mbele hivi.
Kocha angefundisha Tanzania pressure za kina Godi Yanga.
Ule kocha wa Kongo angefundisha Tanzania? Ah, sasa hizi angejuta yule.
Goli kama lile tunalo mwenyekiti alofunga Mayele jana, aliwafunga Mbeya City.
Lipi?
Afunga Mbeya City vile vile.
Ah, utafanya akalitafute.
Vile vile nitafute kawafunga Mbeya City.
Ah, huyu ankaitafute. Ilikuwa daa huku kule Mbeya.
Ya hapa hapa mjini.
Mjini hapa.
Msimu gani? Goli msimu gani?
Mwaka juzi
Ah, msimu utajua tu.
Mwaka juzi.
22 23.
Tunaandika tu Mayele Mbeya City.
Mayele Mbeya City.
Nitapata. Aliyofunga vile vile.
Vile vile.
Ah, kutafutwa sana.
Ah, hiyo lazima ni post ni watagi FIFA hiyo.
Wataki FIFA.
Hiyo naenda kuitafuta.
Barcelona swaliposti na Messi.
Nikiipata tu na post na watagi FIFA.
Kazi wanayo.
Kama huku
Kama huku.
FIFA na Infantino. Wote wawili sahihi. Tawatagi nyenye nikaitafute kwa sijui bwana. Wewe nitafutie bwana ndugu yangu.
Shukrani semaji.
Sana kutumia clip.
Shukrani bwana. Nyie mmeliwa Msuva.
Mimi nakwambia mtaani huyu ndo kaniambia.